Lakini sasa niitie Kanyari. Now I'm call you as a brother na tumesaidiana before. Now come I help you. I help you. You know there's something I like ya Wakalenjin. Before you get buried, hiyo kesi mnafaa kuwa mmemaliza. You know? Now, brother Kanyari, hiyo story ya watoto sasa,
Sasa guys, sikizeni hapa ndio kuna kisungumukuti. Kanyari wetu ameisha sasa. Hebu sikizeni. Huyu ni Maina and King'ang'i.
you need to know it's not just a kawaida kawaida case, eh? Huyu baba yao, the new baba Tasha, si ni America? Is American.
Okay, I'm not really following that story.
Yes. Sasa
Ya, ni American, ako na citizen ya huko.
kama atafanya kitu inaitwa adoption, eh?
Ehe, of which kuna rumors maybe anaweza kuwa alikuwa kwa process. Hebu tuendelee.
Iende kwa federal state ya America, utakuwa una deal na koti za America hizo. Hata tukakusaidia haje, hatuwezi kusaidia. Okay, so number one ni uassume, unajua sheria ya bunduki? Sheria ya bunduki ni ule mtu ametoa bunduki kwanza, hata kama uko na zingine tatu, una salimu amri, you surrender. The first thing you do ni toa hizo kamera karibu na wewe, tafuta huu baba Tasha, the father now, the father is the father now wa watoto wako, uongee naye polepole, umwambie tafadhali, ndakuthaitha nipatia watoto nikae nao mpaka 18 ama 20.
Sijui kama Kanyari yako hapa asikize hii story. Ndio maana mnaona huyo Tasha amenyamaza hivyo, kumbe kuna vitu zake anajua. Amenyamaza ndi kama maji yenye iko kwa mtungi.
Alafu after hapo tunaweza co-parent, lakini tusiweke kwa gazeti, tusiweke kwa media, tusiweke TikTok, because ukianza kuweka kifua na yeye amalize hiyo process ya adoption, ha. You know, I'm talking about watu wengi ambao wako na watoto huku nje, because hiyo itakuwa example ya wale wengine huku, na hakuna kitu painful kama kuna watoto wako wakiraisiwa na mtu mwingine pale nje na wewe ndio biological father na hakuna kitu unaweza fanya. Si uliona ya Kamangu? Haya, sasa hii story ya
We, umesikia Kanyari? Wakenya, acheni tuone vile Wakenya wamereactia hiyo video ya King'ang'i na Maina. We, na ndio maana mnaona Tasha amenyamaza, hataki mambo yeye. Kumbe kanajua, hey. Haya. No wonder Tash is not talking, anajua Kanyari ni mjinga. Due to Kikuyu tradition, the one who pays dowry becomes the head of family, full stop. Kanyari Ithigi was returned. Kanyari haezi sikiza juu huwa anatembea na wanaume walitairi na nail cutter. So ukipelekwa kwa American ya story ya watoto inaweza leta shida. Kwanza bro wake alisema super glue imewaondokea. I cannot plead with anyone regarding my children. Finally, King'ang'i amesema ukweli. Kanyari hana watoto. According to our customs, they belong to Tash and Betty's family. He just sowed seed. Allah. Tash mwenye aishi hata na wake, lakini watoto wanajua baba yao ni Kanyari. Akili ya Mkikuyu kabisa 100%. Good advice though. No wonder Tash haongei juu anajua hawezi bishana na mpuzi kama Kanyari. Hapa ni anyenyekee ama asiwahi ona watoto wake tena. Wa? Kanyari ubaya hana akili kama hiyo. Hamuwezi chukua watoto wa Kanyari, you can take that information to the bank. Hawa watoto watachukuliwa asubuhi na mapema. Kanyari ni kichwa ngumu. Good advice at Tash tena, umeongea ukweli. Bro King'ang'i on decks, wisdom oozing. Maina is not following. Hii kesi ni ngumu cause Kanyari anaona lazima apewe watoi na naona wakienda na Tash. Kanyari amepitwa na wakati. Man, hujui sheria za US za adoption. Biological parent gets children by default in case of death kama hakuwa amewaadopt before the wife died. Okay.
Maina saying I'm not following so much real meaning of be thinned by yours. Watu wa Kanyari wamepotea comment section after kulipwa 310. Bro, you know nothing about American of their laws. First of all, it's illegal to adopt a child, children without the consent of both parents. If Kanyari did not consent to the adoption, if it's null and void. Second of all, you cannot deny a biological parent access their children. If Tash dares to take those kids to USA, where? To USA? If Tash dares to take those kids to USA without Kanyari's consent, that will be considered kidnap, which is very serious offense. Tash better hand over those kids ama kitakulamba. American law recognizes the biological parent unless you can prove incompetence of the highest degree in court of law. Kanyari atoe kamera karibu na yeye. Inaumiza kichwa. Sasa Kanyari hizo advice ndio hawezi sikia, anajifanya mjuaji sana. Problem ni hata lipa school fees na other responsibility, cause that's very true. Best advice ever. Umemwambia vizuri mwalimu. Mwalimu sio Tasha, ni Tash, tuelewane. Those kids alone wako smart and I'm very sure they will say what they want. Nyinyi mtajulia mbele. Hakuna cha kesi, watoto wazi ni wa Kanyari. About to reach age 18 and choose their dad. Huyu Tash ni si mjinga. This is why amekuwa silent. Kanyari utashangaa sana. Tash hana haja na watoto, alikuwa na haja na Betty. Wa umetukumbusha mbali wa. Ndio maana Tash amenyamaza tu. Being a father is being present, supportive and emotionally there. Even dogs can produce children. We? So guys, what do you think about it? Eh? Munaona aje nyinyi? Team hapa najua kuna team Kanyari na kuna team Tash. So what are your opinion? Mara kuna wenye wanasema oh, mambo ya mahari. Ai. Lakini mimi kama ni Kanyari, ai, mimi siwezi nyang'anywa watoto wangu nikiangalia. Afadhali nichukue mapangale. Mapangale, mapangale, hai, nyi mnachezanga nini? Ii? Watoto wako wote na maybe Kanyari amekaa hivyo akikosa kuoa akijua ako na watoto. Alafu mnakuja kumwambia ati sheria sijui US sijui kunaenda aje. Hai, hapana. Kanyari apewe watoto wake, mimi sikubaliani na hizo. Anyway, guys, what are your opinions on this? Wachaneni na Maina na King'ang'i ni kama wamelewa.